That proposal of impeachment of the president is as ridiculous.
Naibu wa Rais William Ruto atahadharisha CORD kuhusu kura ya kumwondoa Rais Kenyatta afisini, akisisitiza kuwa watanoa.
Hata Waiguru sasa imefika wakati ya yeye kustep aside.
Shinikizo zatolewa kwa Waziri Waiguru kujiuzulu na kupisha uchunguzi kuhusu sakata ya NYS.
Lazima si hata nasi tujitokeze tupee watu heshima zao za mwisho.
Na katika makala yetu ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mhudumu katika hifadhi ya maiti huko Eldoret. Karibu kwa taarifa kamili siku hii ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa Septemba 2015. Jina langu ni Ali Manzu. Sekta ya elimu nchini Kenya bado inakumbwa na changamoto baada ya chama cha kitaifa cha walimu nchini, yani KNUT, kuarifu walimu wasirejee shuleni hapo kesho. Katibu mkuu wa chama hicho Wilson Sossion ametuma taarifa katika vyombo vya habari na kusema kuwa watatoa mwelekeo hapo kesho baada ya kupata maagizo ya mahakama. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Baada ya mahakama Ijumaa kuwataka walimu kukomesha mgomo wao kwa muda wa siku 90 na serikali kutoa amri shule kufunguliwa hapo kesho, watetezi wa walimu kupitia katibu wa KNUT Wilson Sossion alisema kuwa walimu hawatarejea shuleni hapo kesho hadi wapate mwelekeo wa mahakama unaotarajiwa kutolewa kesho adhuhuri.
Ni vizuri wajali maslahi ya watoto wetu, watoto wa Kenya, kupata nafasi ya kuwasomesha. Kwa sababu hiyo, mimi ninaamini ya kwamba walimu watakuwa shuleni kesho.
Upande wa upinzani aidha walisisitiza wito wa serikali kutimiza matakwa yao. Walisema kuwa mchango wao ulikuwa ni mawakili.
Tukaomba pia kila wakikutana ni lazima wakunywe chai. Kila wakitaka kulipa wakili mmoja wawili hivi tuwasaidie. So that is a solidarity account.
Swala ambalo naibu rais William Ruto akiwa katika mchango wa harambee mapema hii leo alilipuuza.
Ati wale wanasema wana propose impeachment ndio wale wale wanasema ati tutafanya harambee ya kukusanya pesa bilioni 118 ya kulipa walimu. Hata kama kweli wewe uko na kichwa timamu, hiyo maneno inawezekana? Hiyo harambee nasikia, nilikuwa nauliza Kidero hapa kama amesikia mahali hiyo harambee imefika. Ati sasa wako na shilingi 120,000 na ile pesa inatafutwa ni bilioni 118. Surely. Maajabu ya Musa hii.
CORD haikuwa ina pretend kwamba tunaweza kuchanga pesa za kulipa walimu. La, that was not even the intention. Mwenye kulipa walimu ni serikali ya Kenya through the Teachers Service Commission.
Sasa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli anataka serikali kuwajibika.
That was a fair ruling. Na mimi najua nimeomba walimu na ninawaomba wasifanye vile president alifanya. I can't pay, I won't pay. Na anaongea kwa mambo ya kotini.
Hapo kesho mahakama inatarajiwa kutoa mwelekeo huku matayarisho ya mitihani ya kidato cha 4 na darasa la 8 ikitarajiwa kung'oa nanga wiki ijayo. Hussein Mohamed, KTN Leo Wikendi.
Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto amekejeli taarifa za kumwondoa mamlakani Rais Uhuru Kenyatta kupitia kwa hoja ya kutokuwa na imani bungeni. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la PCEA eneo la Bahati hapa Nairobi, Ruto amesema CORD wanahitaji maarifa zaidi kuiweza Jubilee. Jeff Kirui na maelezo zaidi kuhusiana na mvutano wa CORD na Jubilee.
Mdahalo wa kumng'atua mamlakani Rais Uhuru Kenyatta unaendelea kuibua hisia mseto baada ya mwenyekiti wa chama cha CORD kusema mswada upo tayari kuwasilishwa bungeni.
To impeach the President of the Republic of Kenya.
Kwa mara ya kwanza naibu rais William Ruto amejitosa kwenye suala hilo.
This impeachment is as ridiculous as the harambee they are proposing, because you can never sort out challenges facing a nation by looking for shortcuts.
Akihutubia waumini katika kanisa la PCEA Bahati, Ruto amefutilia mbali madai ya kuwepo mgawanyiko kwenye mrengo wa Jubilee baada ya baadhi ya wabunge kuonekana kuunga mkono misimamo ya upinzani hasa kuhusu suala la sakata ya NYS.
Kumekuwa na fununu kuwa suala la kumng'atua rais na mvuto zaidi ndani na nje ya CORD hadi kwenye URP.
I want to ask fellow leaders to stop imagining things. We have a president who was elected by the will of God and by the votes of the people of Kenya.
Wakati huo huo, wabunge wa Jubilee wamemkashifu seneta wa Machakos Johnston Muthama kufuatia matamshi yake yanayodaiwa kuwa ya uchochezi, huku upinzani ukiendelea kumtetea.
Tunataka DPP pia saa hii asiangalie ni nani ama ni wa Jubilee ama ni nani. Muthama pia awekwe ndani.
Mtasema to record statement na Muthama akifika mnatengeneza charge sheet. Pia Waiguru akija akitengeneza statement pia charge sheet hiyo iko tayari.
Ukisimama mbele za umma utoe matamshi ambayo yanaghadhifu watu, matamshi ambayo inaharibu watoto wetu, unaletea aibu uongozi wa nchi nzima.
Mimi nikianza kusema mtu ni sukari guru ama ni sukari, how is that hate speech? In fact tumesifu huyo mtu kwamba ni sukari.
Mswada wa kumng'atua rais utawasilishwa bungeni wiki ijayo. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, shinikizo zinazidi kumkumba waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kusimamishwa kazi kwa muda kutokana na madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 791 za huduma kwa vijana nchini, yani NYS. Msukumo huo unatoka kwa baadhi ya wabunge kutoka Jubilee sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa wanaotaka uchunguzi kuanzishwa dhidi ya madai hayo. Wabunge hao wametishia kuwa haitokuwa shughuli kama kawaida kwa serikali ya Jubilee iwapo waziri Waiguru hatojiondoa mamlakani na kuahidi kuandaa mswada wa kutokuwa na imani naye bungeni.
Ministers wetu walikuwa suspended, waliambiwa step aside, mfanyie uchunguzi, na uchunguzi yao bado inaendelea. Mimi naomba nikiwa member wa Jubilee, kwa heshima, hata Waiguru sasa imefika wakati ya yeye kustep aside, afanyiwe uchunguzi.
If we are in this government, why double standards? Why treat Senator Melly today differently from maybe a senator that comes from another place? Why treat a minister today that comes from this region differently from a minister that comes from a different region?
Naam, tuendelee na taarifa nyingine kutoka Embu. Tuarifiwa kwamba Obadia Mugendi ni kijana kutoka kijiji cha Kathageri huko Embu ya Mashariki ambaye ulemavu wake haujamzuia kufanya kazi ili kujikimu yeye na mamake sehemu ama maishani. Mugendi ni kiwete lakini hakuna kinachomshinda, kuanzia kuchota maji, kuosha viatu na hata kulima. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Obadia Mugendi anachota maji katika kisima kilicho ndani ya boma analoishi yeye na mamake. Wakati huu wote amekaa kwa baiskeli spesheli ambayo humsaidia kupiga hatua, kama kutoka kisimani hadi aliko ng'ombe wake ili kumpa maji.
Nilipokuwa naenda shuleni nikiwa tu darasa la saba, nilikuwa natembea vizuri nikiwa na miguu, nikiwa mzima, lakini nilipokuwa nafika barabarani nasikia tu miguu inashindwa na kutembea, naanguka, naanguka anguka, alafu mara nyingine na kutwa na watu barabarani, watu wananiokota huko nikiwa nimelemewa kabisa na kutembea.
Mugendi alipelekwa hospitalini na baada ya matibabu akaambiwa kuwa hataweza kutembea tena. Ilimbidi akatize masomo yake alipofika darasa la 8 na ndoto yake ya kuwa daktari ikageuka na kuwa hii ya kushona viatu.
Ni kazi yenye huwa inanisaidia kwa sababu nikipata hata shilingi 10 kwa siku, mimi naona tu ni afadhali labda niendelee tu na safari hii ya maisha.
Mugendi ambaye hushona viatu kwenye kijumba hiki anajipiga moyo konde kuwa Mola ndiye humpa nguvu za kusonga kimaisha kila siku licha ya ulemavu wake. Mara anapomaliza kazi za siku kwenye kibanda chake, yeye huingia shambani na kulima kipande hiki cha ardhi alichorithi kutoka kwa marehemu babake.
Mimi najaribu kulimalima tu ndizi kwa sababu naona hiyo ndio kazi inakuwa tu Naweza ile kazi naweza na kufuga tu mifugo naendelea tu kufuga.
Japo anakubali kuwa changamoto ni nyingi, Mugendi hajakata tamaa.
Natamani kupata bibi na nipate bibi tuwe tunasaidiana na yeye.
Pia ana matumaini kuwa maisha yake yatarahisishwa haswa katika usafiri, na ana nia ya kujenga mahali pazuri zaidi pa kuendeleza kazi yake ya kushona viatu. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Kila la heri Obadia katika jitihada zako za maisha, kwani hata wewe pia unaweza. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Aisee, usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena. Basi hii leo ikiwa ni siku ya Jumapili, kwenye makala yetu ya kila siku kama hii ya mwanamke ngangari, tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Uasin Gishu kule ambaye anajishughulisha pakubwa na kazi ambayo wengi hudai kuwa ni mwiko katika jamii. Teresa Cherono ni mhudumu katika hifadhi ya maiti. Elvis Kosgei anaarifu kwenye makala hayo.
Siku ikiwa bado changa, ni wakati wa mwanamke huyu kushika hamsini zake za kila siku. Ni siku nyingine tena ambayo amejaliwa kuiona, liwe liwalo, si leo si kesho. Kwake kalamu ya Mungu haikosi. Teresa Cherono alizaliwa miaka 39 iliyopita katika eneo moja ya kaunti ya Nandi. Ila kutokana na ugumu wa maisha mwaka 2008 aliamua kuacha kazi yake ya ulezi na ile ya kusafisha vyoo na kuwasilisha wasifu kazi yake katika chumba hiki cha kuhifadhia maiti cha Referral mjini Eldoret. Baada ya kuchuana na barabara kwa siku nyingi, alibahatika kupata ajira. Maisha ya Teresa yalibadili mkondo. Alianza kupata vikwamizi na ukinzani wa familia yake anayehusiana nayo kwa damu na usaha, na wakamwambia amechemsha kufanya kazi hiyo kwa sababu ni mwiko na ingeleta familia yake bahati mbaya.
Wengi wanaogopa, hasa sana ni wamama wa Nandi wenzangu.
Hilo likamwacha uchi asijue pa kukimbilia, licha ya kudhaniwa kuwa anatumia bangi na vileo vya kumpa ujasiri kiasi cha marafiki zake kumwita mwehu. Mwanamke huyu alijibidiisha ili kufanikisha siku zake za halafu kwa hali na mali.
Wengi wanasema wenye wanafanya huko farewell home lazima wakunywe pombe. La, naye mimi sikunywi, lakini ninafanya kazi yangu mzuri sana. Hakuna cha kukunywa, hata kufuta sigara.
Wanasema asiri ya maiti aijuaye muosha, lakini je, kichocheo kilichomsukuma kukurubiana na maiti bila kupepesa jicho ni kipi?
Watu wanapewa heshima ya mwisho. Lazima si hata nasi tujitokeze tupee watu heshima zao za mwisho. Vile watu wengine wanafikiria eti ukifika nyumbani labda unaota ukilala ama ukiwa kwa nyumba. Nikifika nyumbani sote zinaishia hapa kazini.
Wanaofanya kazi naye hawakosi zuri kumhusu.
Sijapata any complaints from the public about the ladies. Wote in fact watu wakikuja wanapendanga sana kusaidiwa na hawa wanadada.
Alijitolea kibinafsi kuja kujifunza kazi, na niliona alikuwa na moyo alikuwa na ujasiri anyway wa kibinafsi.
Anadai yeye anapenda kuwaliwaza waliofiliwa, mathalan familia hii ambayo alikuja kumpokea mpendo wao. Teresa alikuwa tayari kwa moyo mkunjufu kuwahudumia.
Kama mtoto yako anaogopa kufanya hapa na unahitaji msaada hapa, sasa unataka nani akuje akufanyie sasa huyo mtu wako? Si ni lazima tujitokeze tukuje tufanye hii kazi. Sasa kwa hapo ninasema mimi ni mwanamke mkangari kwa sababu ninajivunia kwa hapo.
Aidha, mwanamke huyu ngangari anadai sasa amekubalika katika jamii na ana matumaini makubwa atabadilisha fikra potovu kwa wanaobagua kazi.
Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Kwingineko, mamia wanariadha kutoka kote nchini walipambana na joto jingi waliposhiriki makala ya 40 ya mashindano ya Mombasa Marathon ambayo yalifanyika mjini Mombasa. John Juma na habari zaidi.
Kiplagat mwenye umri wa miaka 29 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet alimaliza mbio hizo za kilomita 42 kwa muda wa saa 2 dakika 19 na sekunde 47, huu ukiwa ushindi wake wa kwanza katika riadha, japo mwaka 2011 alishiriki mbio za Kilimanjaro nchini Tanzania.
I had to push, and my fellow athletes tried to push, but I maintained until the 35K.
Katika upande wa kinadada, Shelmith Muriuki alitoa ushindi kwa muda wa saa 2 dakika 51 sekunde 45. Huu ulikuwa ushindi wake wa kwanza katika marathon, japo amekuwa akishiriki mbio hizi mara kwa mara.
Lengo yangu ni kushindana mbio za international, kimataifa.
Washindi wawili wa marathon wametia kibindoni shilingi milioni 1.5 kila mmoja, huku washindi wa mbio za kilomita 10 wakikabidhiwa shilingi 100,000. Kwa mjibu wa maafisa wa Athletics Kenya, zaidi ya wakimbiaji 5,000 walishiriki mashindano haya ambayo huandaliwa kila mwaka.
We will increase the sponsorship package, and then according to the, we will do a lot of marketing earlier, because now it was a bit sudden for us.
Na washindi wanapojiandaa kushiriki katika mashindano makuukuu hata ulimwenguni kote, wanasema ushindi katika mashindano ya Mombasa International Marathon ni mwanzo tu wa nyota ya jaha siku za baadaye. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Imekuwa wiki moja safi kabisa upande wetu. Tunakutakia wiki njema ambayo itakayokuwa na mafanikio ya kila aina. Kwako mtazamaji, kwa heri.